Baada ya Aziz Ki kuweza kumvalisha jezi ya Yanga Hamisa Mobeto, mapya yameibuka kuhusiana na Hamisa Mobeto na rais wa Yanga Engineer Hersi. Unaambiwa mhandisi anaishi, Aziz Ki analinda. Habari za kikachero zinadai mtu anayeishi na mwanadada Hamisa Mobeto ni mhandisi wetu, na Stephane Aziz Ki amewekwa front kama kupoteza watu. Watesi wanadai na kuthibitisha kuwa Hamisa Mobeto na Stephane Aziz Ki hakuna mahusiano yoyote yanayohusu mapenzi kati yao. Wanasema mhandisi anaishi, Aziz Ki analinda tu. Hayo ni maneno ambayo yaliweza kusambaa mitandaoni kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya wawili hao kuulizwa ndoa lini, ambapo hata mmoja hakuweza kujibu kutokana na swali ambalo aliuliza na Haji Manara. Lakini baadaye wawili hao walionekana wakivalishana jezi ambayo ilikuwa na jina la Aziz Ki, huku Hamisa Mobeto akidai kwamba yeye yupo tayari kwenda hata na Aziz Ki Dubai ili waweze kuenjoy maisha yao. Lakini cha kushangaza kuna message ambazo zilienea mitandaoni au zilitrend mitandaoni kwa kudai kwamba mhandisi ndio anaishi naye, ila Aziz Ki ameweka mbele ili kuwazuga watu wasiweze kujua, yani mhandisi ambaye ni engineer basi ndio ambaye anafaidi penzi la mwanadada huyo Hamisa Mobeto, ila Aziz Ki hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea cha kimapenzi kuhusiana kati yake na Aziz Ki na Hamisa Mobeto, ila amewekwa tu Aziz Ki ili kuweza kuwazuga watu wasijue ni nini kinachoendelea, ila wanadai kwamba mtu anaishi na mwanadada Hamisa Mobeto ni mhandisi wetu Aziz Ki, kama front kama kupoteza watu wasijue ni nini kinachoendelea baina ya bosi huyo wa klabu hiyo pamoja na mwanadada huyo. Lakini tubakie hapo kwa kudai kwamba Aziz Ki ndiye ambaye anadaiwa kuwa ni mpenzi wake, kwa kuwa hizo nyingine hizo ni message ambazo ziliweza kusambaa mitandaoni zikiwa zinadai kwamba Aziz Ki anawekwa mbele tu, lakini hahusiki na kitu chochote kuhusiana na huyo mwanadada, ila kuna mtu nyuma yake ambaye anahusika.